Amber, vaa viatu kama mwanamke mwenzako, vaa viatu vya Hamisa Mobetto. Labda kwa moment ambayo pia inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ingekuwa ndo wewe, comment yako ikoje?
Sasa ingekuwa na mimi, hata mimi mwenyewe nishapitia situation. Mtoto anapewa baba kama sita hivi. Unajua unajifeel kama mama, unajifeel kama da imekuwaje. Ina maana watu wanakuona kama hujielewi au watu wanakuona vipi, lakini unajua macho ya watu pia sometimes mnakosea sana. Hata kama kitu kipo, lakini kwenye mtoto sensitive sana. Yaani mtoto ni kitu ambacho ni sensitive sana. Yani unajua unapoongea mtoto afu vitu mtandao vinakaa. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Mtoto akija kaona yeye mwenyewe akalailema. Sasa mama baba yangu naye. Unaelewa? Kwa hiyo tunaweka watoto wetu katika mazingira sio mazuri. Watu watuangalie na sio wavae viatu vyetu kwamba kuna mama. Watu watuangalie na sisi. Wasiangalie tu kwa faida yao, kwa sababu hata sisi kiundani tunaumia. Huyu mtoto utamwambia nini? Vitu vinaishi kama hivi. Unamueleza nini? Yaani kwamba naye anakuwa sasa ni nani? Akiangalia anafanana na huyu. Mbona kama kweli. Hiyo DNA ni mtu kuwaza sio kweli. Na kumchukua mtoto kumpeleka DNA ni yaani kama unamdhihaki mtoto, unajua eh? Sio kitu kizuri.
Wewe kipindi kile umejifungua, mwanaume wako alitaka mpime DNA?
Hajawahi kutaka kwanza. Yaani angetaka yani mpaka leo yani asingekuja kumuona mtoto. Kwani ningempa mtu mwingine? Yaani mimi sio shida zangu.
Kwa nini sasa?
Angeenda kumpa mtoto DNA. Kwa nini uniamini sasa kama ni mtoto wako? Yaani kwa nini? Kwa nini michizi? Mpaka je kwambia ni mtoto wako? Mimi
Lakini watu wanadai kwamba wanaume wengi asilimia kubwa sasa hivi wanalea watoto ambao sio wa kwao.
lea ndo Mungu akusaidie kama una kizazi. Lea huyu ambaye wa mwenzio. Ni kweli kulea ni si binadamu kama vile mwingine. Kwani kuona mtoto unaonekana pia ni mwanaume.
Okay.
Kwa lea hata mwenzio sio mbaya. Mimi mwenyewe labda nilelewa na baba wa kambo sio wangu, najuaje?
Mahusiano yako na baba mtoto wako yakoje sasa hivi?
Yako mazuri tu, tunapeana hai, tunahudumia mtoto.
Okay. Sawa.
Hapo
Dullvani, hatujawahi kuona umempost hata sura hata mara moja. Kwa nini?
sitaki.
Na inavyosemekana ni kwamba ni mshikaji wa mkoani. Kwamba mjini hujaona wanaume ndio maana umeenda mkoani.
Wewe kwa
Na inasemekana kwamba mahusiano yenu ni ya ugomvi ugomvi mara kwa mara, mara mmegombana, mmeachana, mara Nuhu Mziwanda amesuluhisha.
wewe bwana story mimi sijui, sielewi.
Eh? Ni kweli si ndio eh? Ni mshikaji wa mkoani lakini.
Amna bwana. Sio mkono wa hapa pale.
Mahusiano yenu yalianza kipindi gani?
Muda mrefu tu.
Okay.
Samba, mbona unamficha ficha? Tatizo nini?
Au ni mume wa mtu?
Mume wa mtu vipi? Hata kiwa mume wa mtu lazima nimfiche. Hata kiwa mpenzi wangu mimi ndo nachagua wa kumweka. Kwani ni mume mtu aibiwe? Kwani utamwambia mume mtu aibiwe nani? Kama wewe ukaa naye sawa, mimi namuiba tu fresh. Alafu tunaenda sawa.
Okay.
Yes.
Lini sasa labda utamweka hadharani watu wamjue?
Tumweke lini tumweke?
Soon tu. Soon ataikuwa hadharani, kwa hiyo mkae tayari.
Shemeji wa taifa, mama mmempania.
Atakuwa shemeji wa taifa eh?
Hata leo itakiwa tuje naye, sema tu tumechelewa kidogo.
Okay.
Amber, ni nini kinachokufanya usiweke mahusiano yako public kwa sasa hivi?
Mimi sijawahi kwanza kuweka gani, yani mapenzi yangu ambayo ilikuwa wazi ni baba mtoto wangu ni mmoja tu. Sijawahi kumweka mtu mwingine tofauti na yeye. So sipendi kwa sababu kuna vitu vinikuta nikaona sitaki, ya nini mimi. Kwa nikae nitulie kidogo ni relax. Mambo yani watu wanakuwa wengi kuna mahusiano mnajikuta marafiki kama wote mnashare mtu mmoja. Kisa yuko na Amber Lulu ya nini sasa? Sitaki, mimi sitaki kushare. Mimi napenda changu peke yangu, afu mimi na wivu, kwa sipendagi mazoea. Siwezi kugombana na mtu, siwezi kugombana na kila mtu. Kwa hiyo nataka tu niepushe shari na waja, sitaki shari, hata nitafute hela.
Okay.
Ukimaanisha hivyo Amber alishawahi kushare mpenzi na rafiki yake mmoja.
Inatokea eh. Sio mara moja.
Ni rafiki yupi huyo? Ni huyo ambaye tunamfahamu ama?
Marafiki bao, sijui. Unaweza ingia kwenye DM ya mwanamume wako ukakuta yani kila saa, hey, shame, hey, shame vipi? Si ungemwambia mimi tu simu yangu mpigie ongee naye. Kwa sitaki hayo mambo.
Okay. Wewe mtoto labda lini?
Eh?
Mtoto.
Takuzalia mara pili usijali.
Ananisalia Amber.
Ah ah.
Nini sasa hawezi au?
Ana mtoto kumbe huyu.
Wee.
Dullvani ana mtoto.
Asa swali langu mimi najuaje kiuno chake baba?
Kwa sababu umesema umemzalia mtoto wa pili. Simini kwamba
Najuaje kiuno chake?
Mtoto bado ila soon inshallah.
Shusheni mic chini kidogo.
Yeah.
Soon lini sasa?
Mimi mtakika.
Shida nini?
Soon tu.
Muda ndio huo mwanangu.
Sasa soon vipi? Muda ndo huu.
Ah, muda ndio huo, muda mwingine.
Mtu mnampangia, eti jamani mnampangia mtu mtamletea pampas.
Talazimisha. Eti kamwajini Uchebe ana mic moja kule sio vizuri. Wewe Uchebe. Uchebe. Njoo bana huku. Njoo bana huku.
Huko kume happen.
Ana mic moja ujue wewe. Umekuja kama nani?
Wewe mnafiki sana.
Hivi ni kweli Dullvani ndo comedian ambaye analipwa fedha nyingi sana kwa sasa hivi?
Hiyo sio haja ya kuuliza hilo. Yaani hilo jibu mzee. Hilo sio la kuliuliza. Unaulizaje sasa?
Kwa sasa hivi mtu akimhitaji sasa Dullvani kwa haraka haraka sasa akuandalie kiasi gani?
Wewe ukitaka unihitaji nihitaji, alafu ndo tutaongea biashara. Yeah.
Kama nakumbuka vizuri, Amber alishawahi kushare alama ambazo alikuwa zinaonekana kama amepigwa.
Chebe kule jana.
Hivi Amber, zile alama ni za baby huyu mpya ama zilikuwa za watu wa zamani? Kwa ulikuwa unashare muda kidogo, inaweza ikawa ameshatimia mwezi hivi.
Sijaelewa lini ilikuwa? Au sio love bite hiyo? Ni ma love bite mengine unajua ukiona watu wanang'ata ng'ata sana.
Okay.
Inaweza kuwa kama love bite, alafu hujajua kama ni love bite.
Amber Lulu, by the way nimependa vazi ambalo umevaa.
Shika kamera, shika kamera.
Shusha kamera, tuangalie. Inaitwaje hii kwa haraka haraka?
Pisha nipite. Pisha nipite.
Gharama yake vipi Amber?
Kawaida tu wabongo wanajua jamani, msinijaze sana. Tumeingia kwa sababu tumekutana, tumeingia, tumeingizana.
Eh? So mmepigiana simu mkasema bana inabidi tuingie pamoja.
Hamna. Sisi wote sima. Kwa sio mbaya tuingie pamoja, unaonaje?
Dullvani, hatujawahi kuona ukaribu wako na Amber bwana. Au ndio ile clip imepostiwa kwenye page ya Amber Lulu, like kama mtu amefichwa hivi tukahisi labda ni wewe.
Hamna, Amber mimi ni mshikaji wangu. Yeah.
Okay. Sawa, labda leo tumekuja kwenye uzinduzi wa album ya Marioo, labda ushikaji wenu na Marioo ukoje labda?
Mimi Marioo ni mshikaji wangu muda mrefu sana. Yaani tangu nadhani wakati anaanza muziki, mimi ndo mtu pekee ambaye pia nilikuwa namsupport sana. Kwa hiyo ushikaji wetu umeanza muda na leo mpaka hivi anapiga hatua kubwa. Nimekuja kumsupport na kusikiliza ni nini amefanya.
Okay. Amber?
Kama ulivyosema Marioo ni rafiki yetu na mimi pia nisha kushirikiana naye kwenye nyimbo, so ni mtu ambaye tuko naye kwenye industry, ni mtu ambaye pia anafanya vizuri na kitu cha leo ni kizuri, so tuna support yani inafaa kumsupport wanasema, au si?
Okay.
Yeah.
Amber Lulu, unaonekana mtu mwenye furaha sana kwenye mahusiano yako sasa hivi.
Kwani jamani, tayari.
Umenenepa, eh? Shavu limetoka. Shavu shavu.
Hamna shavu tu ni mambo mengine tu. Mambo mengine labda kijacho tena anaifuata tena.
Eh?
Sasa hivi kahamia kwenye mashavu.
Eh?
Sio mbaya.
Kwa kumaanisha Amber ni mjamzito ama?
Hilo la kwako.
Umesema labda kijacho, so it means unamaanisha.
Yote mimi si mwanamke bwana, nikiongeza wapi mtoto wangu kashakuwa ule mkubwa, nikiongeza double double sio mbaya. Mbona watu wanafanya double na mimi naweza nikafanya tena double tena deka.
Okay.
Double deka nikaita wawili watatu hivi.
Okay.
Yule mshikaji hatujawahi kuona umemposti hata sura hata mara moja. Kwa nini?
Sitaki.
Na inavyosemekana ni kwamba ni mshikaji wa mkoani, kwamba mjini hujaona wanaume ndio maana umeenda mkoani.
Wewe kwa mkono.
Na inasemekana kwamba mahusiano yenu ni ya ugomvi ugomvi mara kwa mara, mara mmegombana, mmeachana, mara Nuhu Mziwanda amesuluhisha.
Wewe bwana story mimi sijui, sielewi.
Eh? Eh? Ni kweli si ndio eh? Ni mshikaji wa mkoani lakini
Hamna bwana. Sio mkono wa hapa pale.
mahusiano yenu yalianza kipindi gani?
Muda mrefu tu.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.